Nikutumikie Bwana, sababu amani yangu ni wewe wajua. Kiu yangu nikutumikie Bwana, sababu amani yangu.
Habari, naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Tukiwa katika harakati zetu za kutafutia hiki na kile tuweze kukuletea mtazamaji wetu, tumekutana na superstar upande wa gospel. Nisimalize uhondo, wacha nimkaribishe ajitambulishe na ajieleze yeye ni nani. Karibu.
Asante sana Director Mtamani TV Online. Nami nimefurahi pia kukutana na nyie. Mimi majina yangu naitwa Julius Mwombeki. Nimeokoka, nampenda Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ninamfanyia Mungu ibada kwa njia ya nyimbo, na pia kupitia hizo hizo nyimbo nimefanikiwa kutoa albamu ya inayoitwa Nafsi Yangu Inaogopa kwa audio, na nategemea ikiwezekana mnamo mwisho wa mwaka huu niweze kufanya video. Lakini pia kupitia hiyo uimbaji ndo naendesha maisha yangu. Yaani ninapoitwa kutoka kwenda kwenye huduma sehemu mbalimbali ndo najipatia pia kipato. Kiukweli toka nimeanza kumtumikia Mungu kwa njia hiyo, na kwa kweli, kwa kumaanisha kwa roho na kweli, pasipo kuifanya kazi ya Mungu kwa biashara, lakini nimemtanguliza Mungu kwanza. Yaani kwa maana nyingine nimetanguliza huduma mbele, then baadaye pesa baadaye, kwa sababu nina uhakika light kama ningemwambia mtu anilipe kipaji changu hakuna ambaye angeweza kulipa. Kwa hata mimi sikugharamia chochote. Mungu aliona ninastahili akanipa kibali cha kumtumikia yeye. Kwa hiyo hajawahi nipungukia.
Baada ya kupata maelezo mazuri kutoka kwa superstar wetu upande wa gospel, nadhani amejieleza vya kutosha kabisa. Lakini swali lirudi kwake, katika harakati zako hizi kuhakikisha kwamba unafika hapa leo, wako watu ambao wameweza kusupport kwa namna moja ama nyingine. Kama una shukrani, kama una chochote katika hilo, basi wewe wangependa kusikia leo na wao wafarijike katika kuhakikisha kwamba wanaweza kusupport watu wengine wakiamini kwamba kesho shukrani zitarudi kwao. Karibu.
Asante sana. Kiukweli watu waliosapoti huduma hii ni wengi, ni wengi sana. Inawezekana hata wengine nikawasahau. Lakini pia niongee sana kwa habari ya watumishi wa Mungu, wachungaji. Mimi mpaka nimefika hatua hii nimepita kwenye mikono ya watumishi mbalimbali. Nilianza kwa mchungaji Yusuf Mbelwa ambaye ni mchungaji wa kanisa la TAG Bethania Vituka, lakini nikapita kwa mchungaji Paul Yunja ambaye sasa hivi yeye yuko pastorate ya Chanika, local church ya Chanika AIC. Yeye ndo alinitambulisha kwa makanisa ya AIC, na mpaka sasa hivi niko pale AIC Magomeni kwa chini ya mchungaji msaidizi wa askofu, mchungaji Amos Mlagwa, na watu wengine. Lakini pia kama huduma yangu hii nilionayo, nina mlezi ambaye niliona kabisa peke yangu siwezi, lazima niwe na mtu wa kunikemea wakati mwingine, wa kuniambia bwana hili sahihi sio sahihi. Ninaye mama yangu pale, Mama Teddy Kwilasa, naye anapatikana hapo AIC Magomeni. Kwa niko hapo. Lakini pia watu wengine ambao wamehusika hususan kwenye hii albamu yangu mpya ya Nafsi Yangu Inaogopa, siwezi nikamsahau producer Alipo. Producer Alipo hususan hizi nyimbo mbili ambayo moja iliyobeba albamu yeye alinifanyia free baada ya kuona kwamba nina kitu nimekibeba, akawa anasema yani mimi natamani kufanya kitu kwako. Kwa hiyo akaitoa huo wimbo kama mchango wake kwangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, na kiukweli niwashukuru pia hata wasikilizaji. Pastor Harris Kapiga wa Clouds Radio ambaye alinipatia nafasi ya kunifanyia interview tarehe 30 mwezi wa 6, amekuwa baraka pia kwangu kwa sababu kiukweli sikulipia chochote. Ni neema tu ya Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu, lakini pia ninawasihi wa Tanzania na watu wengine wote kwa ujumla wazidi kuniombea. Kazi ya Mungu ina vita na inahitaji maombi. Nashukuru sana.
Anasema kazi ya Mungu ina vita na inahitaji maombi, ya kwamba ukianza jambo lolote lile basi jiandae na mapambano.
Mapambano ni sehemu ya ushindi katika yale tunayofanya. Sasa ndugu yangu mtazamaji angependa kujua akitaka kupata albamu yako anaipataje?
Okay. Kwa sasa albamu yangu ya audio bado sijaanza kuisambaza, yani kama kwa wasambazaji, na hata kwenye YouTube channel yangu sijaweka bado, kwa sababu natamani nimalize video ili watu wapate kitu ambacho kiko complete, yani video ya wimbo wa audio na picha kwa ujumla. Kwa hiyo kwa sasa nina tu baadhi ya single nimezifanya kwenye YouTube channel yangu, ukiandika tu Julius Mwombeki kuna baadhi ya kazi ambazo nilifanya mwanzoni, kwa hiyo zipo pale. Lakini pia Instagram natumia jina hilo hilo Julius Mwombeki, lakini pia Facebook natumia tena jina hilo hilo Julius Mwombeki. Kwa hiyo kwa sasa nipo katika harakati za kuhakikisha nakamilisha ile video, alafu baadaye nahisi nitaisambaza.
Tukushukuru na tukushukuru wewe mtazamaji. Mwisho wa jambo hili ni mwanzo wa jambo lingine.
Amen.
Tukushukuru sana, Mungu akubariki sana.
Asante sana. Amen.
Akubariki sana.
Awabariki na nyinyi.
Amin.
Bwana, sababu thamani yangu ni wewe wajua.